Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Dunia imekuwa na vitu vingi sana, of course surprise kila siku zinaendelea duniani kote. Always watu wako busy na vitu vingi sana kuhusiana kwenye maisha yanayoendelea wapi bana. Sana kupeleka nchini Nigeria ambako mwanamume mmoja raia wa Nigeria aliyetambulika kwa jina la Mkanu amefunga pingu za maisha na wanawake wawili siku moja katika jimbo la Cross River nchini Nigeria. Au bwana Kanu alioa Mary na Janet siku moja katika sherehe ya harusi iliyofanyika Jumamosi, of course, ya Disemba 31, 2022 katika uwanja wa Mike Bazuhure. Katika taarifa hiyo nyingine ambayo inafanana na hiyo ile inayomhusu Babangida Sadiq Adam ambaye ni kiongozi wa chama cha vijana All Progressives Congress APC alizua mjadala mzito mtandaoni baada ya kufunga pingu za maisha na wanawake wawili siku moja. Adam yeye alifunga harusi Jumamosi ya Machi 7 mwaka 2022 mjini Abuja na wapenzi wake Marama Maimuna Mahmud pamoja na Marama Mariam Mahmud Nabii au bwana, akizungumza kuhusiana na sababu za kuwaoa wake wawili siku moja. Adam ambaye anaripotiwa kujihusisha na biashara za mali isiyohamishika alisema ilikuwa ndoto yake tangu utotoni kuoa wake wawili siku moja. Kwa muda mrefu imekuwa ndoto yangu kuoa wake wawili kwa siku moja. Baadhi ya watu walihisi kwamba haiwezekani, lakini you know what, kitu kimewezekana. Of course alisema Adam. Beautiful thing ni kwamba wanawake wote wawili wako so blessing kuolewa na mwanetu Adam ambaye yeye anaenjoy pia uwepo wake na kuoa wanawake hao wawili. Kibongo bongo nafikiri inawezekana hiyo, kuoa wanawake wawili siku moja na wote wakafurahia na wote mkaenjoy kupiga pilau nini na vitu kama hivyo hapo. Hebu nipe comment yako kama unahisi kibongo bongo inawezekana kuoa wanawake wawili kwa siku moja, of course, na wote wakapiga pilau na kila mtu akafurahia kila ambacho nakiona. Hebu niambie, labda tunaweza kupata comment zingine hizi ili kuona namna ambavyo watu wanaenjoy pia kufanya vile ambavyo inafanyika. Lakini mmiliki wa zamani wa chumba cha kutunzia maiti mochwari katika jimbo la Colorado, of course Marekani, amehukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani kwa kuwalaghai ndugu waliofariki na kuuza viungo vya mili ya maiti 560 bila idhini. Megan Hicks mwenye miaka 46 aliungama makosa yake ya ulaghai ya mnamo Julai 2022 akiendesha hifadhi ya maiti ya Sunset Mesa. Hess pia alikuwa anamiliki shirika la huduma la kutoa huduma za mchango wa viungo vya mwili kutoka jengo moja nchini Metrons, Colorado. Alihukumiwa kifungo cha miaka 20 mnamo Jumanne Januari ambayo ilikuwa ni 3, of course, ambacho ndicho kinachoruhusiwa nchini chini ya sheria ya taifa hilo. Of course mama yake Hess mwenye umri wa miaka 63, Sheria Koch, alikiri kosa hilo la ulaghai na alihukumiwa kifungo cha miaka 15. Mahakama iliambiwa kuwa jukumu kuu la Koch ilikuwa kukatakata miili. Hess na Koch walitumia mochwari yao wakati mwingine kuiba miili na viungo vya mwili kwa kutumia fomu ya wafadhili za ulaghai na gush. Mwendesha mashtaka Tim Neff aliliambia mahakama, akiongeza kuwa tabia ya Hess na Koch ilisababisha uchungu mkubwa kwa familia za waathirika. Hakimu wa wilaya ya Marekani, of course, Christian Mem Anjuero, akitoa uamuzi wake alisema kuwa kesi hiyo ilikuwa ya kuhuzunisha zaidi ambayo hajawahi kukumbana nayo mahakama. Hivyo hakimu huyo aliamuru kwamba Hess na Koch wapelekwe gerezani mara moja. Katika mochwari yake Hess ilikuwa ikitoa familia hadi USA dola 1,000, zaidi ya milioni 2 of course za Kitanzania, akiwalaghai kuwa ni gharama ya uchomaji wa maiti ambayo haujawahi kutokea. Waendesha mashtaka walisema aidanganya zaidi ya miili 200 ambazo zilipotea, majivu yalichomwa Kutoka kwa mapipa yaliyochanganya na mabaki ya maiti tofauti tofauti, na kinyume cha sheria ya nchini ya Marekani kuuza viungo vya mwili kama vile mioyo na figo kwa ajili ya kupandikiza, lakini kuuza sehemu za mwili kama vile vichwa, mikono na uti wa mgongo kama ilivyofanywa na Hess, of course, kwa matumizi ya utafiti au elimu hafidhi kwa kudhibitiwa na sheria.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.